Pokea heshima na utukufu, na utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu milele. Oh, sema Yesu, Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu,
na utukufu, na utukufu,
na utukufu.
Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu milele.
pokea heshima na utukufu, na utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu milele. Oh, sema Yesu, Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu.
na utukufu, na
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu, asubuhi njema ambayo ameweza kutuwezesha tumeingia katika nyumba yake. Tunataka tukaweze kumsifu Bwana, maana yeye ni mwaminifu. Ni yeye ametupa kibali asubuhi ya leo ya kuingia kwa nyumba yake, na ni neema yake. Bwana asifiwe. Tunataka tukapige makofi gelegele kwa Yesu asubuhi ya leo. Haya, weka mikono zako pamoja tukaweze kumsifu Bwana. Tunataka kumuinua maana anastahili. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Inua Bwana. Ae, ae. Inua Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Inua Bwana.
Ae, ae.
Inua Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Inua Bwana.
Ae, ae.
Inua Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Sifu Bwana.
Ae, ae.
Sifu Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Chezea Bwana.
Ae, ae.
Chezea Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Imbia Bwana.
Ae, ae.
Imbia Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Tukuza Bwana.
Ae, ae.
Tukuza Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Rukia Bwana.
Ae, ae.
Rukia Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Rukia Bwana.
Ae, ae.
Rukia Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Sifu Bwana.
Ae, ae.
Sifu Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Sifu Bwana.
Ae, ae.
Sifu Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Inua Bwana.
Ae, ae.
Inua Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Tukuza Bwana.
Ae, ae.
Tukuza Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Tukuza Bwana.
Ae, ae.
Tukuza Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Chezea Bwana.
Ae, ae.
Chezea Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Chezea Bwana.
Ae, ae.
Chezea Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Rukia Bwana.
Ae, ae.
Rukia Bwana.
Ametenda maajabu, ae.
Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Haya, pigia Bwana makofi. Yeye anastahili. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni mwaminifu asubuhi ya leo.
Jamani, wapi vigelegele kwa Yesu? Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Oh, Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Baba Oh, Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Oh, ni zako ewe Bwana.
Ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Oh, Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Tulikuwa watumwa, watumwa wa dhambi, lakini damu yake imetuweka huru.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Oh, Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu uinuliwe, Baba uinuliwe, enzi na utukufu ni zako ewe Bwana.
Yesu jamani, piga makofi ya Yesu ni ya juu jamani. Lift Jesus higher, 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 Wapi vigelegele kwa Yesu?
Higher. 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 Higher.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Sifa ni za wanao, Baba uzipokee.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Tunashangilia.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Pigia Bwana makofi jamani, maana ni yeye tunamuinua asubuhi ya leo, hakuna kama yeye. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Inua Yesu.
Ainuliwe, ametenda mema.
Oh, ainuliwe Mungu wetu
Shangilia Bwana kwa sababu yeye ni Mungu anayetenda. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye yule jana, leo na hata milele.
Bwana, wewe ni Mungu
Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu.
wewe ni zaidi ya yote. Wewe unatenda mambo makuu Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, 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 oh, anaweza, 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 anaweza. Ainua Yesu, ainua, anainua Yahweh. Hata asubuhi ya leo anainua, anainua Yahweh, ainua, ainua, Yesu anainua, yeye anaweza kuinua, anainua, anainua Yahweh, anainua, anaweza, tunakiri unaweza Yesu, tunakiri Baba unaweza, unaweza wewe, unaweza, anaweza, tusiyoyaweza anaweza, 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 anaweza Yesu, anaweza, anaweza Baba, anaweza, anaweza.
Wewe ni
Biblia katika kitabu cha Yohana 9 inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alizaliwa akiwa haoni, na Kristo alipokuwa anapita akakutana naye akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu ainuliwe. Asubuhi ya leo Mungu wetu anatuuliza, unataka nikufanyie nini? Na yule kijana, Biblia inasema ya kwamba alienda straight to the point, ninataka kuona. Asubuhi ya leo sijui ni jambo gani unataka Mungu akufanyie. Ningependa tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tusaidie. Yawezekana unamhitaji Mungu kwa uponyaji. Yawezekana unamhitaji Mungu katika jamii yako. Yawezekana unamhitaji Mungu kwa njia tofauti. Mwambie Bwana, nakuhitaji katika jambo hili. Kama jinsi huyu kijana alimwambia Bwana, nataka kuona. Na Biblia inasema kwamba yule kijana akapata kuona. And this morning nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Bwana, tunahitaji uponyaji wa nchi hii, tunahitaji uponyaji wa ndoa, tunahitaji uponyaji wa familia, tunahitaji uponyaji wa watoto wetu, tunahitaji uponyaji wa kazi, tunahitaji Mungu ukaingilie kati katika maisha yetu.
Tunahitaji Mungu kama kanisa utusongeze karibu na wewe. Enlighten our eyes, fungua macho yetu tukakujue, tukakufahamu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo hilo ambalo unahitaji. Pengine unahitaji Mungu akushindanie katika dhambi, pengine unahitaji Mungu akusaidie kufanya maamuzi yaliyo sawa, pengine unahitaji. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, oh, ni Mungu unayeweza. Oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tunasema wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza. Yesu, tunasema wewe, tunakuabudu wewe, tunakuamini wewe, tunakiri kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu wetu, unayeweza, unaweza, tunaamini unaweza, tunajua unaweza, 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 tunakuinua wewe, unaweza yote, unaweza, unaweza, yale tusiyoyaweza, unaweza, unaweza, tunakuabudu, unaweza, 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 tunakuamini unaweza, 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 twashangilia, unaweza, unaweza, umetusaidia, utatusaidia, utatupa ushindi Bwana, unaweza, tunakuinua wewe, unaweza, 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 unaweza. Inua sauti yako, mwambie Bwana, wewe unaweza. Hakuna jambo Mungu wetu hawezi. Shukuru maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu unayeweza. Katika jina la Yesu Kristo. Because he lives, face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and
Mtakatifu Mungu uishiaye milele, tunalisifu, tunaliinua jina lako Mtakatifu wa Israeli. Wewe muumba wa mbingu na nchi, wewe Mungu uliyekuweko na wewe uko na wewe utakuweko, Mfalme, tumekuinamia asubuhi ya leo. Tunanyenyekea chini ya ulinzi wako Mtakatifu wa Israeli. Tusamehe makosa na dhambi zetu Mtakatifu wa Israeli, maana Jehova tumetenda na kwa sababu ya kuwaza, kufikiria na hata kutenda, kuguza na hata kukanyanga Mtakatifu. Tutakaze Mungu wetu ili Baba tukatakazika mbele zako Mfalme. Tuoshe na damu ya mwana Yesu Kristo ili Baba tukaweza kukubarika mbele ya uso wako Mfalme. Oh my God and my fear, my dear Lord, tunanyenyekea chini ya ulinzi wako Mtakatifu. Tunataka kupungua sana ili Baba ukaweza kuinuka. Maana Jehova umbali huu ni wewe Baba umetuleta Mtakatifu. Kulikuwa wakati ambapo hatukuweza kukuja katika hekalo lako Baba, lakini asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo Baba, tunalisifu jina lako Mtakatifu wa Israeli, maana umetuneemesha na neema yako Mfalme. Tunajiona tuko katika kanisa lako Mfalme, tunalisifu, tunaliinua jina lako, maana imegharimu mkono wako Mtakatifu wa Israeli. Tunalisifu jina lako Baba wa mbinguni, ni kwa sababu ni matendo yako makuu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo neno lako katika Jehova Hosea 6 mstari wa kwanza linasema ya kwamba tukurudie hata kama tumeraruka mioyo, utatuponya Mfalme mwema. Hata kama umetujeruhi Mtakatifu, you will bind our wounds, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ, oh dear Lord. Mtakatifu wa Israeli Baba, tulikuwa tumepotelea mbali, lakini tunakuja kwako. Ebu Baba ukatuinue na ukatufariji kwa sababu ya neema na utukufu wako. Kumbuka yule mama ambaye ako chini kiroho, ambaye Jehova amekuwa chini Mtakatifu, muinue, mufariji kwa sababu wewe ni mwema. Inua yule mzee Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wa karibu. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako kwa sababu ya wema na utukufu wako. Tazama Jehova, wengine wamekuwa Jehova wameumia na wameteseka Jehova, wengine wamepoteza kazi zao, wengine wanalala njaa Mfalme, lakini wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu utatengeneza njia ambapo hapana njia, Mtakatifu wa Israeli, kwa sababu wewe ni mwema. Tuseme nini tukiwa mbele zako asubuhi ya leo? Tunalitukuza, tunaliinua jina lako, ni kwa sababu ya wema na utukufu wa jina lako. We magnify thy name, O Lord, this morning, O dear Lord. We adore you, O our Father, because you are mighty Redeemer, you are mighty Father. There is none like you, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Have mercy on us, O dear Lord. Have mercy on us, dear mighty Riniakanda. Hori Baba Bayando, Ribakiuta Rimazae, in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe unastahili, tunakushukuru Baba kwa sababu ya umbali huu. Tunaendelea kukushukuru maana utakuwa pamoja nasi, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Tunakushangilia Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema, na wewe unastahili sifa na utukufu kwa sababu ya wema wako. Oh my God and my Father, tunajua Jehova umesikia maombi yetu na dua zetu, na tunaamini Jehova yote iko katika mikononi mwako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho wako Mtakatifu, na kila mtu aseme amen, amen, amen. Katika jina la Yesu, ni kwa sababu ametuimbia vizuri katika jina la Yesu. Bwana.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Mungu amekuwa mwema kwetu.
Mmekuwa mwaminifu na twashukuru kwa sababu ya kila mmoja wenu. Bwana asifiwe. Tusimame wote juu tuweze kuleta mtumishi wa Mungu atuletee neno la Mungu ambao ni nguvu za Mungu ziletaye nini? Zinaleta nini? Wokovu. Basi si mwingine ni mchungaji Charles atubariki kwa neno la uzima. Amen.
Amen. Bwana wabariki, tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara ya mwisho nilihubiri mahali hapa sikuwa na watu. Tulikuwa tunahubiri katika kanisa lililo tupu. Leo nashukuru Mungu ya kwamba you are here. Praise the name of Jesus. Ukihubiri kwa kanisa ambalo halina watu, ndio utagundua kumbe watu ni maridadi. You are very smart. Mnapoketi namna hiyo inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda, amenipa pumzi, amenipa uzima. Ninamshukuru na kumtukuza. Mke wangu hakuweza kuja katika ibada siku ya leo. And by the way, kuna station inaitwa UTV, na kwenye UTV juzi Wednesday or Thursday kuna mchezo wa kuigiza ambao walikuwa wanaleta mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaenda kuhubiri siku ya Jumapili, na wakazozana na mke wake asubuhi, ikawa mke akaficha funguo ya gari na mahali wanaenda kuhubiri ni mbali ili mchungaji asiende. Na hatimaye mchungaji alipata funguo na akaenda peke yake, na akaanza hadithi hadithi kwa nini mke wake hayuko. Nilitazama hicho kipindi, sikujua leo sitakuwa na mke wangu hapa. Yeye hasikii vizuri, amekuwa akiugua tangia Ijumaa, lakini tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kumpa afya nzuri. Bwana wetu ni mwaminifu. Yale masharti ambayo mchungaji amezungumzia ni vizuri kuyazingatia, kwa sababu tungali tunakuhitaji katika dunia hii. Kazi yako haijakwisha, na kwa hivyo una wajibu wa kujilinda na kumlinda ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu siku hizi ni fupi kiasi, na kwa hivyo tuweze kuzingatia masaa hata ya kuja kanisani, kwa sababu tunapochelewa inabidi mhubiri afanye mahubiri yawe mafupi kiasi, kwa sababu tunataka kuwa watiifu pia kwa serikali yetu. Tumekuwa tukisoma nyumbani kwangu kitabu cha Titus, na katika kitabu cha Titus kinasema Paul akimwandikia Titus alikuwa anamwambia wafundishe watu kuwa watiifu kwa mamlaka yaliyoko, na kwa hivyo tungependa na sisi pia kuwa watiifu. Siku ya leo nataka kuleta ujumbe kwetu kwa kifupi. Naamini ya kwamba Mungu atazungumza na moyo wako na moyo wangu kutoka kitabu cha Leviticus 26, Walawi 26 mstari wa 9 na 10. Leviticus 26 verse 9 and 10. Kisha pia tutazungumzia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 10 na 11. Hiyo nitaelezea tu in bits, lakini kuna sehemu ambayo nitasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 10. Leviticus number 26, chapter number 26 verse 9. Nitasoma kwa Kiingereza lakini pia nitaelezea. For I will look on you favorably and make you fruitful, multiply you and confirm my covenant with you. You shall eat the old harvest and clear out the old because of the new. Nataka kurudia mstari wa 10. Hiyo nimesoma ni New King James Version. Nataka kusoma mstari wa 10 katika NIV ambayo iko kwenye screen yetu. You shall eat the old harvest and clear. You shall eat the old harvest. You will still be eating the last year's harvest when you will have to move it out To make room for the new. Narudia tena, you will still be eating last year's harvest when you will have to move it out to make room for the new. Na kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni make room for the new. Make room for the new. Ama tayarisha mahali kwa ajili ya mavuno mapya. Muktadha ambao tumeusoma ni huo, ya kwamba Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba atawabariki. Anawaambia katika sura mstari wa 9 ya kwamba I will look on you favorably, nitakuangalia na macho ya mapendeleo. Na kisha anasema na nitakufanya uweze kuzaa matunda. I will make you fruitful. I will multiply you and confirm my covenant with you. Na nitathibitisha agano langu na wewe. Na kisha katika mstari wa 10 anasema hivi ya kwamba wewe utakuwa ungali unakula yale uliyovuna mwaka uliopita, na kisha mavuno mapya yatakuwa tayari. Itakupasa kutoa yale ya mwaka uliotangulia ili utengeneze nafasi ya kuweka mavuno ya mwaka tulioko. Jina la Bwana litukuzwe. You will still be eating last year's harvest when you will have to move it out to make room for the new. Changamoto kubwa katika maisha ni kushikilia yale ambayo tumeyazoea, yale ambayo tuna uzoefu nayo at the expense of the new. Tunashikilia na kukwamilia sana kile ambacho tumezoea, kile ambacho ndio tunaona kama ndiyo haki yetu, na tunakosa kutambua yale ambayo Mungu anafanya. Jina la Bwana lisifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kusema make room for the new. Tengeneza mahali, kwa sababu Mungu anaenenda kufanya jambo mpya katika maisha yako. Mungu ametayarisha jambo mpya, ametayarisha mavuno kwa ajili yako. Jina la Bwana litukuzwe. And we need to realize, inatupasa kutambua ya kwamba tunahitaji kujitayarisha kwa ajili ya matendo ya Mungu ambaye yuko tayari kuyatenda. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts chapter number 10, lakini kabla sijafika namba 10, nitapeana hadithi ambayo inapatikana katika sura ya 9, ambaye ni ya mama ambaye alikuwa anaitwa Dorcas au Tabitha. Na Tabitha alikuwa katika mji ambao unaitwa Jopa. Na mahali pale Tabitha aliwasaidia watu wengi, alikuwa anawafaa watu waliokuwa na mahitaji, alikuwa akiwapa watu vipawa tofauti tofauti ama zawadi tofauti tofauti. Na ukafika wakati Tabitha akaaga, na waliokuwa mahali pale Jopa wakatambua ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu kwa jina Petro ambaye anaweza kuwa wa msaada kwao, kiasi cha kwamba hata kama hataweza kumrejesha katika uzima, atakuja na kuwafariji. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo wakatumana ili Petro aweze kuja. Petro alipokuja, Biblia inasema katika mstari wa 39 sura ya 9 that when Peter arose, then Peter arose and went with them. When he came, they brought him to the upper room, and all the widows stood by him, weeping, showing the tunics and garments which Dorcas had made while she was with them. Wakamchukua Peter wakampeleka katika chumba cha juu, mahali ambapo walikuwa wametayarisha mwili wa Dorcas, mwili wa Tabitha kwa ajili ya mazishi. Na Biblia inasema ya kwamba wajane walikuwa pale wakiomboleza, wakilia na kuonyesha mavazi ambayo huyu Dorcas alikuwa amewapatia ama amewashonea. Na Petero alipoona vile, akawaondoa wote nje. Biblia inasema ya kwamba aliwaondoa wote nje.
Na kisha akapiga magoti na kuomba, na kisha akaugeukia ule mwili akazungumza maneno haya, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Petero alipoona wale wajane wanalia na kuomboleza, akawaamrisha waondoke nje. Kisha walipoondoka akapiga magoti na kuliitia jina la Bwana Mungu wetu na kuliitia jina la Mungu, na kisha akazungumza na yule aliyelala pale na kumwambia, Tabitha, inuka. Na Tabitha akafungua macho yake, na kisha alipomwona Petro akaketi. Biblia inasema ya kwamba then he gave her his hand and lifted her. Kisha Petro akanyosha mkono wake akamshika na akamuinua juu. Nataka kusema hivi ya kwamba watu hawa walikuwa wamejitayarisha kwa ajili ya mazishi. Praise the name of Jesus. Na Petero alipofika, mambo ya mawili yalikuwa bound to happen. Either kuendelee na ibada ya mazishi au kuwe na sherehe ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na mambo mawili ambaye yalikuwa sasa yafanyike, paweze kuendelea na sherehe ama na ibada ya mazishi au kuwe na sherehe ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha tunaenenda katika mstari wa 10, Biblia sura ya 10, Biblia inazungumza kuhusu Petro akiwa Jopa, na akiwa mahali pale Biblia inazungumza kuhusu Kornelio ambaye alikuwa na maono, alipata maono, na alipopata haya maono akatumana ili Petro aweze kuitwa. Naye Petro katika mstari wa 9 Biblia inasema ya kwamba naye akiwa sehemu ya Jopa, mahali ambapo ufufuo umefanyika, Biblia inasema ya kwamba naye akawa na maono ama na ndoto. Na nataka niseme hivi, nyakati zile watu waliheshimu ndoto sana. Na Petro akaota ndoto ama akawa na maono. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na njaa, na katika hali ya kuona njaa akawa anatamani aweze kula. And the Bible says in verse 11, verse 10, then he became very hungry and wanted to eat. But while they made ready, he fell into a trance. And he saw heaven open and an object like a great sheet bound at the four corners descended to him and let down to the earth. And in it were all kinds of four-footed animals of the earth, wild beasts, creeping things, and birds of the air. And a voice came to him. Nasoma kuanzia mstari wa 9 hadi 15, samahani. Niko mstari wa 12. And in it were all kinds of four-footed animals of the earth, wild beasts, creeping things, and birds of the air. And a voice came to him, Rise, Peter, kill and eat. But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything common or unclean. And a voice spoke to him again a second time, What God has cleansed, you must not call common. This was done 3 times, and the object was taken up into heaven again. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuhusu Petro. Peter ambaye alikuwa apigane na traditions and customs of the old well-meaning circumcised believers, ambaye alikuwa anapigana na tamaduni na desturi za watu ambao walikuwa waumini, ambao waliamini katika tohara. Na katika nyakati za Petro alikuwa ama kanisa lilikuwa limepokea njia mpya that they would receive salvation by grace.
na sio kwa kazi ama kwa matendo. Sasa hapa kuna kanisa ambalo linapambana na jambo ambalo linapambana nalo ni kuamini katika wokovu kwa neema. Yaani wanaamini sasa ama neema ndiyo inayoleta wokovu, lakini wao walizoea kwamba wanaokolewa kwa kutii sheria na kwa matendo yao mazuri. Baadhi ya matendo haya ni kupashwa tohara, na inapasa kuwe na mabadiliko ya kwamba watu hawa wamezoea ya kwamba wanawekwa huru, wanakuwa wenye haki kwa kupashwa tohara na matendo yao mazuri na utiifu wa sheria. Lakini sasa wanastahili kuamini ya kwamba wokovu unapatikana kwa neema na kwa imani, kupitia kwa neema, kwa imani. Na hapa kuna mtafaruku. Peter anapata maono na anaambiwa ainuke, kuna shuka kutoka mbinguni, na katika kile ambacho kimeshuka ndani mwake kuna aina yote ya wanyama. Na katika nyakati hizo waliamini ya kwamba kuna baadhi ya wanyama ambao hawastahili kuliwa. Na Peter anapata maono, and the Bible is very clear ya kwamba maono haya anayoyapata ni mbingu ambayo imefunguka na kinashuka kitu ambacho ndani mwake kuna wanyama aina yote, wale ambao wanastahili kuliwa na wasiostahili kuliwa. Na kulingana na jinsi ambavyo Peter anavyo react ni kana kwamba wengi wa wanyama ambao wanapatikana pale ni wale ambao hawastahili kuliwa. Na kisha Biblia inasema tena sauti ikatoka mbinguni na inamwambia inuka, chinja na ule. Na Peter katika ile imani aliyo nayo anamjibu ama anajibu hii sauti, anasema Bwana, haiwezekani hivi. It cannot be. Haiwezekani kuwa hivyo, kwa sababu tangia utotoni mwangu I have never eaten anything common or unclean. Kuanzia nikiwa mdogo sijakula chochote ambacho ni, nitumie jina gani? Najisi. Thank you. I have never done it. Peter anaangalia wale wanyama na Bwana anamwambia inuka, ule na unywe. And this vision, maono haya ambayo anayapata is not about those animals. Sio kuhusu wale wanyama ambao anawaona, sio kuhusu kuchinja na kula, but God has a bigger plan for him. Praise the name of Jesus. Mungu ana mpango mkubwa kwa ajili yake, na kwa hivyo maono ambayo anayaona hayahusu kuchinja na kula, bali yanahusu jambo jipya ambalo Mungu anaenenda kutenda katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Petro ni apostle ama mtume aliyetumwa kwa mataifa. Haleluya. Alikuwa ametumwa kwa mataifa, na kulingana na the Jews waliamini ya kwamba mataifa hawastahili katika ufalme wa Mungu, hawastahili katika ufalme huu wa Mungu wao. Na kwa hivyo Petro anapopata maono haya ni matayarisho kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu anataka kuifanya akipitia kwa yeye. The Bible says it's by grace that we have been saved through faith. Ni kwa imani, ni kwa neema tumeokolewa kupitia kwa imani. Watu hawa walikuwa wamerelate na Mungu kupitia katika agano ambayo ilikuwa based katika matendo yao, keeping the law. But now, lakini sasa wanaanza kujifunza to relate to God by faith. Wanaanza kujifunza kuwasiliana na Mungu ama kujihusisha na Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. And you know, many a times we talk ya kwamba Sisi ni watu wa imani, tunatembea kwa imani, tunaishi kwa imani, and that is what the Bible says about us. Praise the name of Jesus. That we live by faith. Tunaishi kwa imani, sio kwa yale ambayo tunayo, sio kwa yale ambayo tumeyapokea. We need to learn to trust in God. Praise the name of Jesus. And we need to learn to trust in God in a brand new way. Tunastahili kuanza kujifunza kumwamini Mungu kwa njia mpya. Petero anainuka, anaenenda katika wasiotahiri ama watu wa mataifa, na anakula pamoja na wao ambao kulingana na Wayahudi, these people are contagious, wanaweza kuwachafua ama kuwafanya wasiwe watakatifu. Na ni rahisi wapendwa, it's easy to recognize the truth when you are not living in the tension of it. Ni rahisi kutambua ukweli wakati ambapo hauna changamoto na ile ukweli. Haleluya. Ni rahisi kuamini jambo wakati ambapo huna changamoto juu ya jambo lile. Ni rahisi kumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wakati wewe si mgonjwa. Praise the name of Jesus. But it becomes difficult when we are now in the challenge. Wakati ambapo tuko katika ile changamoto, inaanza kuwa vigumu kuamini ya kwamba Mungu anaweza kututoa katika hili. Wakati ambapo tunakuwa na mahitaji, wakati mwingine inakuwa ni vigumu. But it's very easy to say it wakati ambapo hauna shida, hauna matatizo, hauna wasiwasi. Inakuwa rahisi kusema I trust in God, I believe in God, wacha shida ije. But this morning I have come to tell us, make room for the new. Bwana Yesu asifiwe. When we are living in tension, wakati ambapo tunaishi katika taharuki, ni rahisi kumfanya mtu kupoteza kuona haki na kweli. It may lead to somebody losing sight of the truth. Inaweza kusababisha tukose kuona haki, tukose kuona kweli. Your tolerance for tension determines your potential for growth. I want to repeat that statement, that your tolerance for your tolerance for tension determines your potential for growth. Jinsi ambavyo unaweza kushikilia na kustahimili taharuki inaelekeza ama inatengeneza, inatayarisha jukwaa kwa ajili ya ukuaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunaweza kukabiliana na changamoto, inakuwa ni rahisi kwetu kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo changamoto haziwi tisho tena kwetu, kwa sababu tumemwamini Mungu, basi inatupatia nafasi nzuri ya kuweza kukua na kusonga hatua nyingine ya imani. Mara nyingi tunajiambia ya kwamba Mungu kama amesema, mimi ninaamini, na nikiamini imetosha. Praise the name of Jesus. That God said it, I believe it, that settles it. But time under tension is the formula for growth. Wakati ambapo tunakabiliana na changamoto na taharuki ya maisha, hiyo ndiyo mbinu ya kukua. Wacha niseme hivi ya kwamba baadhi yetu ni wapenzi wa sinema ambazo zinaletwa kwenye runinga. Ni wakati gani ambapo sinema inakuvutia sana? Ni wakati ambapo maisha iko kwa yule ambaye yuko pale kwenye runinga, wale ambao wana act. Ni wakati maisha iko sawa, kila kitu kiko sawa, ama ni wakati ambapo anakabiliwa na changamoto? Halo? Ni wakati gani hiyo sinema inakuwa interesting? Wakati ambapo kuna changamoto, si ndio? Wakati ambapo pengine mtu amefuatwa na simba, unatamani kujua itaendaje. Lakini katika maisha ya kawaida, yale ambayo tunataka kuyatazama kwenye runinga hatutaki kuyaona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mtu kwenye runinga amevamiwa na majambazi na amejificha kwenye kona, Anataka kuwavamia, ametoa panga, unataka kuona kutaendaje. But in real life, wakati ambapo tumevamiwa, we don't want, we really pray it away. Tunaomba ya kwamba itoke, and that is normal with everybody. I have come to tell us this day, prepare room for the new. Tutayarishe nafasi kwa ajili ya mapya, kwa sababu Mungu anatamani kututendea mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Leviticus 26 hiyo, wana wa Israeli wametoka Misri na wamekuwa nje, wamefika katika mji wao kwa muda kiasi. They have been out of Egypt for a while. Na wametengeneza tabernacle in verse 9, na katika mstari huo wa 9 Mungu anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wao kama watakuwa watiifu na kutenda kulingana na sheria zake. This is grace measured through behavior. Verse 10 anawaambia ya kwamba if you keep your end of the covenant, then I will be with you. You need to prepare room for the new because I'll bless you. Kama mtahifadhi sehemu yenu ya maandiko, kama mtaweka sehemu yenu ya agano, basi nitawabariki kiasi cha kwamba baraka zenu za mwaka uliopita hazitakuwa zimekwisha kabla sijaleta baraka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baraka zinakutana, kabla baraka moja haija expire, the new blessing comes. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambaye tumesoma, Petero anafika, yuko pale Jopa, na akiwa pale anatumaniwa. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, it's a very surprising book, ya kwamba Peter alikuwa anakabiliana na shida baada ya nyingine. Ukiangalia maisha yake unakuta shida baada ya nyingine, kwamba maisha yake ni kama yalijawa na matatizo, lakini kila tatizo alilokutana nalo ni kama lilimpatia springboard ya kusonga juu zaidi ama ya kumwamini Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma ama nimeelezea kuhusu Dorcas na jinsi ambavyo alivyoaga, na kisha katika kuaga kwake Petro anakuja na anaomba kwa Mungu, na kisha Dorcas anafufuliwa. Na tukiangalia katika Jopa ni kana kwamba ndipo mahali ambapo Mungu anarekebisha mambo ama kuyaweka pamoja ama kuyatengeneza yawe kama vile anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Jona sura ya kwanza na mstari wa 3 kuendelea, tunamuona Jona akiwa ana resist, anakataa kwenda Nineve, mahali ambapo Mungu amemtuma. Anakataa. Jonah resisted what he could not understand, what he could not conceptualize. Anakataa na kisha anakimbia. Mahali ambapo anakimbia, anakimbilia Jopa. Haleluya. Na akiwa pale Jopa, amekataa kwenda mahali ambapo Mungu amemtuma. Tunamuona Peter kwa upande mwingine akiwa Jopa anakubali kuenenda mahali ambapo Mungu amemuita. Praise the name of Jesus. The same location, two different people, they behave differently. Sehemu ile ile, watu wawili tofauti, lakini jinsi ambavyo wanavyokabiliana na mwito wa Mungu unakuwa ni tofauti. Nimekuja kwetu kusema hivi siku ya leo ya kwamba changamoto ambazo unazipitia, Biblia inasema ya kwamba hamna jaribu ambalo si la kawaida kwa lililokupata, lakini katika kila jaribu Mungu anakupa njia ya kutokea. Tunakuta watu wawili hapa ambao wanajikuta sehemu moja, lakini mmoja anajikuta pale kwa ajili ya kutoroka kutoka katika mapenzi ya Mungu, kutoka katika wito wa Mungu, na mwingine anaenenda mahali pale na ili Mungu akaweze kumtumia.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Peter yuko Jopa na Mungu anamtumia kutoka pale. Jona yuko Jopa, lakini yuko pale katika kutoroka mahali ambapo Mungu amemtuma. Where God wanted him to be. If we have to be used by God, kama tutatumiwa na Mungu, lazima tuwe mahali ambapo Mungu anataka tuwe. We must be where God desires us to be. We must be in the place where God has placed us. Lazima tuwe mahali ambapo Mungu anataka tuwe. Lazima tujiposition katika nafasi ambayo Mungu anataka tuweze kuwa. Praise the name of Jesus. You know, God uses us by his grace. Mungu anatutumia kwa neema yake. He can use anybody else. Mwimbaji mmoja aliimba na akasema hivi, kama Mungu unaweza kutumia chochote, nitumie mimi. If you can use anything, God, use me. Praise the name of the Lord. Jona anatoroka ili Mungu asimtumie na anakimbilia Jopa. Petro anajikuta Jopa na Mungu anamzungumzia mahali pale. Nataka nisome maandiko ambayo tulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 10. Then he became very hungry and wanted to eat. But while they made ready, he fell into a trance. Verse 11 ya Acts chapter 10. And saw heaven open and an object like a great sheet bound at the four corners descending to him and let down to the earth. Nataka nizungumzie mstari wa 10 kidogo, ya kwamba wakati ambapo Petro yuko mahali ambapo Mungu amekusudia awe, mbingu inafunguka. When we position ourselves, tunapojiweka katika nafasi ambayo Mungu anataka tuweze kuwa, mbingu itafunguka kwa ajili yetu. Biblia inasema ya kwamba akiwa mahali pale mbingu ikafunguka, na mbingu ilipofunguka, anasema ya kwamba in verse 10, verse 11, and saw heaven opened and an object like a great sheet bound at the four corners descending to him and let down to the earth. Ya kwamba kuna kitu kama sheet ambacho kimefungwa kona zote nne, na kwa sababu mbingu imefunguka, hiki ndicho kitu ambacho kinashuka. Kinashuka kwake Petro, kwa sababu Petro amejiweka katika nafasi ambayo Mungu anataka awe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe wapendwa, tuna nafasi ya kukaa katika sehemu ambayo Mungu anataka tuwe. Yesu Kristo akasema ya kwamba Baba yangu amenipa wao katika mikono yangu, na hakuna yeyote anayeweza kuwatoa katika mikono yangu. That we are in the hands of Jesus and nobody can remove us from the hands of the Lord. Hamna yeyote anayeweza kutuondoa katika mikono ya Bwana wetu. But there is only one. Kuna mmoja tu anayeweza kututoa, na huyo mmoja ni wewe na mimi. It's an individual, him or herself. Ni mtu mwenyewe ndiye anayeweza kuondoka katika mikono ya Kristo, lakini shetani hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mtu anapojaribiwa na kisha anguke katika jaribu, tunasema ni shetani. Shetani alinijaribu. Shetani alinijaribu. Shetani alinivamia. Shetani ali. But the Bible says ya kwamba yeyote aliye katika mikono ya Mungu, hakuna yeyote anayeweza kumtoa katika ile mikono. You and I this morning are in the safe hands of our Lord. Tuko katika mikono salama ya Bwana wetu. Hata wakati huu ambapo kuna changamoto, we are in the safe hands of our God. Hata wakati ambapo kazi zetu zinapata changamoto, we are in the safe hands of God. And we only need, tunastahili tu kujitayarisha kwa ajili ya mavuno mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kutayarisha ghala zetu kulingana na Leviticus 26 verse 10. Tunastahili kutayarisha ghala zetu kwa ajili ya mavuno mapya. A new harvest is coming. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno mapya yanakuja, lakini mavuno haya mapya yanahitaji mtu ambaye amejitayarisha. Mavuno haya mapya yanahitaji mtu aliye na uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How do we make room for the new? Je, tutatengenezaje nafasi kwa ajili ya haya mavuno mapya? It's by emptying ourselves. It's by humbling ourselves. It's by doing what you need to do in your Joppa. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kujitayarisha kimawazo, ni katika kujinyenyekeza mbele za Bwana, ni katika kujua yale unayostahili kufanya unapokuwa katika Jopa yako. Jopa yako inaweza kuwa ni familia yako, Jopa yako inaweza kuwa ni nyumba yako, Jopa yako inaweza kuwa ni kazi yako, mahali ambapo Mungu amekuweka. Praise the name of Jesus. Wherever you are, whatever you are doing, that is your Joppa. What are you doing in your Joppa? How did you get to your Joppa? Ulijipataje pale katika Jopa? Kwa sababu tumeona Jona ambaye alikuwa anatorokea mapenzi ya Mungu na akajikuta Jopa. Tumeona Petro ambaye anaongozwa na Mungu akajikuta Jopa. Je, wewe Jopa ulio ndani leo ulijikutaje pale? Praise the name of Jesus. How did you find yourself in Joppa? Whichever way you found yourself there, God can still reach you. Njia yoyote ambayo ulijipata pale, Mungu angali anaweza kukufikia na kukutumia. Praise the name of the Lord. Mungu angali anaweza kukufikia pale, kwa sababu hata Jona baada ya kutoroka, Mungu alimpata mahali alipokuwa na akaweza kumpeleka mahali ambapo Mungu alikusudia awe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumalizia, nataka kuzungumza kuhusu mambo matatu tu, alafu nitakuwa namalizia. Nimesema tayarisha njia, prepare room for the new. Tayarisha ghala kwa ajili ya mavuno mapya. Jinsi moja ya kutayarisha mavuno ni kwamba you should not limit yourself by labels. Unajua kuna majina ambayo watu wanatubandika, kuna majina ambayo watu wanatuita, kuna majina ambayo tunajikuta tu kwa ajili ya hali yetu tunaitwa. Hata kama mtu hata kuita, unajikuta that becomes your name, that becomes your label. Even if nobody calls you that by that name, unajikuta hilo ndilo jina lako, hivyo ndivyo unavyojulikana, hivyo ndivyo ulivyo. But then we can learn not to limit ourselves by our labels. Tunaweza kujifunza kutokujiwekea mipaka kulingana na hali yetu. Tunaweza kujifunza kutokujiwekea mipaka kulingana na vile ambavyo watu wanavyotuona. Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea katika nchi ya ahadi, walituma spies. Spies wangapi? Nisaidie kuhubiri hapa. Spies wangapi? Eh? Wawili? 10? 12? Hey, hii ni darasa nzuri sana. We have a variety of answers. Very good class. Sasa hii ndio tunaita normal class. Hii si darasa ya magenius, lakini ungepata wote wanapeana jibu moja inakuwa darasa ya genius. Walituma spies, na walipotuma hawa spies kwenda kuchunguza ile nchi ambayo wanaenda, walirudi na ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizo namba ambazo nimepewa pewa zote ziko kwa hiyo hadithi. 10 kati ya wale waliotumwa walisema, wacha tuanzie na hao 10. 10 ambao walitumwa walikuja na ripoti hii.
Ya kwamba watu wa kule ambako tulienda ni nimesema sasa tunasaidiana hapa tunapomalizia. Watu wa kule tulikoenda ni majitu. And then there is a phrase that follows. Kuna maneno ambayo yanafuata na ni ya muhimu sana tuyaelewe hayo maneno. Na wakasema, na hivyo na sisi tulionekana mbele zao kama panzi. Alafu wakasema, na hivyo ndivyo walivyotuona. Yaani wewe kwanza, wao wenyewe kwanza ndio wanajisema walijiona kama panzi. Alafu kisha wanasema na hata hao walituona tu hivyo kama panzi. That is a label. Praise the name of Jesus. That is a label. And if, kama wangelikubali kuishi kulingana na hiyo label, hata hawangesonga hatua nyingine moja. Kwa sababu hao ni panzi na wale ni majitu. Yaani hata wacha sasa mtu. Unajua mimi na wewe ni mtu. Sasa wale ni majitu. Almost twice our size. We cannot limit ourselves by the labels that we have been given. We cannot limit ourselves even by the labels that we give ourselves. Yaani vile ambavyo tunavyojiona na vile ambavyo tunavyoishi katika kujihurumia, hatuwezi kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kulingana na yale Mungu amesema. Kama amesema nimebarikiwa, nimebarikiwa. It does not matter what I have or what I don't have. Praise the name of Jesus. Kama Mungu amesema nimepona, nimepona. Haijalishi kama kuna maradhi ndani mwangu ama hakuna. The Lord has said it. Bwana amesema, na kama amesema hivyo ndivyo ilivyo. Praise the name of Jesus. We cannot negotiate about it. We cannot negotiate about what the Lord has said. Na kwa hivyo yale ambayo Mungu amesema hivyo ndivyo ilivyo. So we cannot limit ourselves. It wasn't about animals that Peter was being told about. Haikuwa kuhusu wanyama. Yeye anamjibu Bwana na kumwambia ya kwamba sijawahi kula mnyama ambaye ni najisi. Sijawahi kula mnyama ambaye haruhusiwi. But he was limiting himself to those animals. Alikuwa anajiwekea mipaka ya wanyama, and God was not talking about animals. Praise the name of Jesus. Mungu alikuwa anazungumza kuhusu mataifa, watu ambao walionekana kuwa si safi, watu walionekana kwamba hawafai. Naye anakuja na kusema mimi sijawahi, haitawezekana hivyo. Praise the name of Jesus. God is going to use people you never even expected. Mungu anaenda kuwatumia watu ambao hata haukutarajia kwa ajili ya kuyabadilisha maisha yako. Na wakati mwingine tunajilimit, tunajiwekea mipaka kwa ajili ya ile labels ambazo tumejipatia, ya kwamba this is my friend and he is the one that I can get me out of my troubles. Mungu anaenda kutumia watu ambao haukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wa kimataifa, kama Kornelio angefikiria katika mawazo yake, asingedhania siku hata moja ya kwamba Petro anaweza kuwa ndiye atakayemuongoza. Lakini Mungu anampatia maono katika sehemu ya kwanza ya sura ya 10 Matendo ya Mitume, na anamwambia atumane kwa ajili ya Petro aje ili aweze kumwelekeza yale atakayoyafanya. I'm saying we must not limit ourselves by the labels that we have been given. Ni kazi ya Mungu, it's God's work to know the best for me. Praise the name of Jesus. Ni kazi ya Mungu kujua kitu kilicho bora zaidi kwa ajili yangu. Yawezekana mimi nisikione, lakini hicho kiwe ndicho kitu kizuri zaidi kwangu. Nikupe mfano wa mtu ambaye unajua. Profesa Ngure amekuwa hapa, alikuwa mshirika wetu, amekuja mara nyingi hapa. Wakati alipomaliza kidato cha 6, alichagua kwenda kufanya veterinary medicine. Na alipoitwa kwenda chuo kikuu, akaitwa kwenda kufanya education. Veterinary medicine cut off point ilikuwa ni 13 points form 6 wakati huo. Wale wa zamani wanaelewa hii lugha. Education science wakati huo cut off point ilikuwa point 7.
Yeye alikuwa na point 14 ama 13. So he was overqualified for whatever he had chosen. Lakini akaitwa kwenda kufanya ile ya chini sana. Lakini leo ile course aliyoifanya ya education imemuinua pakubwa sana. I think if you ask him today, he cannot regret. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba Mungu ndiye anayejua kile kilicho bora zaidi kwetu. Yawezekana kinapotupata tuone kana kwamba si baraka, tuone kana kwamba si Mungu amesababisha hii. Lakini nimekuja kwetu kusema hivi siku ya leo ya kwamba baraka ya jana, yesterday's harvest, may hinder our blessing for today. Baraka ya jana inaweza kuzuia baraka ambaye Mungu amekupangia leo. Na ndio kwa sababu katika Leviticus hiyo sura ya 26 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba itakupasa kuondoa mavuno ya jana nje ili utayarishe kwa ajili ya mavuno ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, don't be loyal to a lie. Don't be loyal to a lie. Ukisoma maandiko hayo, kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mpaka sura hiyo ya 10 kwenda mpaka mwisho, utagundua ya kwamba Peter anapochukuliwa na kupelekwa mbele ya baraza la wazee, anaenenda kushtakiwa, wanamchukua katika kuprotest kwa sababu yeye anaingiana na watu ambao hawakutahiriwa. Lakini anapoenenda mbele zao, watu ambao walikuwa wanampeleka kwa ajili ya kwenda kumshtaki, mwishowe wanamalizia katika kumsifu Mungu. Praise the name of Jesus. Yes, there are lies that look like they are the truth, but the end of it, mwisho wake utakuwa ni sifa. Wakati ambapo kuna uongo ambao unasimamishwa kwa ajili yako, mwisho wake utakuwa ni sifa kwa ajili ya Mungu. We hold so tightly to a lie because it's familiar. Mara nyingi tunashikilia jambo lisilo la kweli kwa sababu ndilo tulilozoea, kwa sababu ndilo ambalo ni la kawaida. Lakini nimekuja kusema kwetu hivi ya kwamba we should not be loyal to a lie. And lastly, don't be late. Don't be late. Usichelewe. Haleluya. Natamani kama ningekuambilia hayo maneno ukiwa nyumbani leo asubuhi. Don't be late. Katika Matendo ya Mitume 11 mstari wa 12, Biblia inasema maneno haya. The Spirit told me to go to them doubting nothing. Katika tafsiri nyingine inasema, Roho wa Mungu akaniambia nienende kwao kwa haraka sana, pasipo na mashaka. Moreover, these six brethren accompanied me and we entered the man's house. Peter alikuwa anatetea neema ya Mungu, ya kwamba neema ya Mungu, tunapokea wokovu si kwa sababu ya tohara, si kwa sababu ya kufuata sheria, si kwa sababu ya mambo hayo mengine yote, bali ni kwa sababu ya neema ya Mungu. I want to finish by saying, kwa sababu muda wetu umekwisha, that you might miss today's miracle trying to hold on to yesterday's blessing. Huenda ukakosa muujiza wa leo kwa sababu umening'inia, umeshikilia baraka ya jana. We value traditions, we value experiences, but we must also value what God is telling us today. Tunashikilia sana, tunathamini experiences ambazo tumepitia, tunashikilia sana, tunathamini traditions zetu, lakini pia inatupasa kushikilia na kuthamini sana yale ambayo Mungu anatuambia. Si kwamba Mungu analeta mapya kwa sababu ya kale ni mabaya, bali analeta mapya kwa sababu mapya yamekuja. He brings the new. We need to prepare room for the new because the new is here. Bwana Yesu asifiwe. Missing today's opportunity because of changing of yesterday's blessings. We need to not to hold so much on yesterday's blessings, but to hold or to cling for the new.
We need to change our mind. The Bible says, Biblia inasema hivi ya kwamba mtu yeyote aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hivi ndivyo tulivyo siku ya leo, ya kwamba tumekuwa wapya siku baada ya nyingine. God continues renewing us every day. God renews our strength. Anafanya nguvu zetu kuwa mpya. Yawezekana tuone kana kwamba hatuna nguvu, hatuna mwelekeo, but God is renewing our strength this day. God is ready to release a new blessing into our lives today. God is ready to release. Mungu yuko tayari kuachilia baraka mpya katika maisha yako. Mungu yuko tayari kuachilia baraka mpya katika familia yako. But if you make room for the new blessing. Shall we pray? Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umezungumza nasi siku ya leo na kutuambia ya kwamba uko tayari kutubariki, uko tayari kuachilia baraka mpya, uko tayari kututendea mambo mapya. Yabadilishe mawazo yetu yakaweze kuwiana na baraka hii mpya ambayo unatuundia kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba Baba wa mbinguni ya kwamba utatusaidia not to limit ourselves by the labels that have been given to us and some that we've given ourselves. We are praying that those labels will be a springboard for us to reaching new heights in the name of Jesus Christ. Naomba ya kwamba utatusaidia kutokushikilia kwa uongo wa shetani, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba yeye ndiye baba wa uongo na amekuwa muongo tangu mwanzo. Tusaidie kuishi katika kweli, kuwekwa huru na kweli ambaye ndiye Kristo Yesu. Tusaidie kuwa katika sehemu uliyokusudia kwa wakati uliokusudia, that we may not be late being where you have purposed that we be. We bless your name, we glorify you, Lord. In our midst, Lord, katikati yetu Bwana, ninajua ya kwamba kuna watu ambao wamekuja wakitamani kuvuviwa siku ya leo na wewe. Kuna wao ambao wamekuja wakiwa hawasikii vizuri. Ninaomba uponyaji wako juu ya maisha yao. Ninaomba baraka yako juu ya kazi yao. Ninaomba ya kwamba Mungu unaenenda kutenda jambo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba neno hili litakuwa ni chanzo cha maisha mapya kwa mtu hapa Bwana. Tubariki, tuinue siku ya leo. Naomba kwa ajili ya washirika wetu ambao hawapo pamoja nasi, wabariki mahali popote walipo. Juma hili ninatangaza ya kwamba baraka zako zitaandamana pamoja nasi. Mpango wako kwa ajili ya maisha yetu utafaulu wiki hili. Tutaona neema yako mpya, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba neema yako imefunuliwa kwetu. Naomba ya kwamba neema hiyo itafunuliwa kwa ajili ya kila mmoja aliye katika nyumba yako siku ya leo, katika jina la Yesu. Tunapomalizia, tubariki, endelea kusema na mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.